Kaisha.
Nitakaporudi tutakaa chini tutazungumza, lakini niwape kisa kidogo. Unajua sisi huwa hatupendi kutaniana, lakini kumbe hata mitume huko walikuwa wanataniana. Umeona bwana, walikuwa wakipeana furaha. Kuna bwana mmoja, yeye alikuwa ana sura mbaya kweli kweli. Kwa hapa mtaani tumchukulie mfano kama MC Machete. Yule bwana siku moja alimkuta Bi Aisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakiwa wamekaa. Yule bwana akaingia akamwambia, ewe ya Rasulullah, mimi nina wake zangu wawili ni wazuri kuliko hata huyu unayemwita Humaira wako, huyu ambaye unasema kwamba wewe ni mzuri kwako. Vipi, unataka mmoja nikuachie? Mtume akabaki ameshangaa. Bi Aisha akamuuliza, kati ya hao wake zako wawili, huyo mke wako mmoja unayetaka kumwachia mume wangu, kati ya wewe na yeye nani mzuri? Yule bwana akasema mimi niyo mzuri, lakini kumbuka huyo bwana ana sura mbaya kweli kweli. Sasa Bi Aisha akabaki anacheka, lakini yote ilikuwa ni katika kutia utani tu kwa Bi Aisha, lakini haikuwa na maana mbaya. Kwa hiyo tuwe tunataniana, kwa sababu hata Mtume anasema alkalmatu tayyibatu sadaqa. Muislamu kuongea neno jema kwa Muislamu mwenzie ni swadaka. Basi wacha nifike kwa Sheikh Muharram Mziwanda.
Amini kupenda maradhi na moyo ndo unaugua, ukificha ficha maradhi kifo kitakumbua. Ya nini kutunza siri, mwisho ukonde kisa mawazo. Unaochosha mwili kutwa unyonge bila chanzo. Amini mapenzi yaliwatesa mabibi na mababu, kama huwezi usijipe tabu.
Tumeshaongea ndani man. Ah, nimekwambia kuna sehemu nataka kwenda. Sasa tunakimbizana tena kutoka ndani mpaka nje. Mbona uswahili umekuwa mwingi? Unajua mimi sipendi uswahili eh? Nishakwambia sasa hivi nimebadilisha formula ya kuishi maisha ya Kiswahili, maisha ya miguu ya kuku na utumbo. Maisha ya viazi vya mia mia eti ukiviweka juu unasema oh chips kuku, kumbe viazi vya mia na miguu ya kuku. Nishahama huko. Ushaelewa? Kwa sasa hivi nimekuja kwenye maisha mengine ya baga, makange, pizza. Watakiwa kunielewa nachokuelekeza. Wai mpaka nje. Haya tunazungumza nini hapa nje?
Sorry baby kwa kukutoa haraka haraka. Ila tulivyokuwa tunaongea ndani naona ulikuwa unielewi. Ila baby, mimi nilikuwa na tatizo na tatizo.
Tatizo gani sasa hivi uko na Fresh Dia, Fresh Dia, Fresh Dia, Fresh Dia, Black Dia. Uko na Dakota, Dakota. Ah, Dakota kumbe mwimba singeli. Uko na Dangote. Mtu ambaye anatumia pesa zake. Alfa ni vunja bei. Eti Alfa ni vunja bei. Ah, ndo hao wenye hela tunakumbuka kumbuka kichwani kwako waweza ukaletea shobo kwa kutumia hata 10,000 10,000. Uko na watu wa design kama hiyo.
Brother, kama nilivyosema mara ya kwanza kuwa sura sio roho, na kwa ulichonifanyia kunisaidia sikutegemea kabisa brother. Ila mimi sina cha kusema zaidi ya kukushukuru brother. Mimi nashukuru sana na ninajua umetumia hela nyingi sana kunitibia, ila mimi nitapambana, nitakomaa hip hop niweze kurudishia hela yako brother.
Labda nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Yaani mtaani wananiita MC tupatupa kupata kuna Mungu. Na usichokijua sawa, vijana siku hizi wamekuwa akili hawana kabisa. Wamekuwa na ujanja ule wa samaki wa kutamba baharini, lakini wakiwekwa kwenye sufuria hawana ujanja. Sawa bwana mdogo wangu. Ila mimi nimekuelewa. Mimi sihitaji pesa yoyote kutoka kwako mdogo wangu. Sawa eh? Kwa sababu wanasema ujanja ukizidi sana basi jua ujinga unakaribia. Sio kesi mdogo wangu. Mimi nataka ukomae kwa sababu daktari ameshasema kwamba unatakiwa unywe hizo dawa kwa wakati tena na maji ya kutosha. Na kingine, vijana tunaendekeza sana starehe kuliko kuzingatia afya zetu. Unajua kiukweli afya ndio inakufanya kila kitu unafanya. Eh? Nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Starehe bila kuwa na afya bora sawa sawa na sifuri. Yaani hiyo ni sifuri. Kwa sababu gani? Kijana leo unamkuta anaendekeza starehe, mwanamke wake anamwambia tuma na ya kutolea. Sasa nisikilize, atakapokuambia tuma na ya kutolea, mwambie je, unaifahamu zege? Kikubwa mimi nisikuchoshe tu mdogo wangu, sawa? Nafikiri wewe nenda kapumzike. Lakini mimi sipo hivyo kama wanavyonifikiria wao. Kwenye msaada nitatoa msaada, lakini kwenye kazi waga silembi mwandiko. Sibahatishi yani. Ila sio kesi mdogo wangu. Sawa bwana, sababu ni mdogo wangu, mimi nimeona fresh tu. Wewe nenda na maisha yako.
Bwana nashukuru brother, nashukuru sana.
Au sio? Baridi mdogo wangu.
Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela.
Umeelewa vizuri? Nini shida yako?
Unajua wakati nimekamatwa tulikuwa wawili. Tulikuwa mimi na kakaangu. So umenitoa mimi peke yangu, roho inaniuma kwa sababu yeye bado yuko ndani.
Sasa sikiza nikwambie kitu. Inavyoonekana wewe uko na mimi au sio? Unaweza ukaita familia yako yote kutoka kijijini huko. Yote ukataka ije kuishi katika maisha yangu kutokana na kusaidia wewe, basi nisaidie hadi familia yako. How come? I can't believe. I wish you no understand, man. Huyo ndugu yako ana ndugu zake wengine kama kaka zako hivi na nini wakamsaidia, kwa sababu siwezi kusaidia sehemu mbili. Wewe nimekusaidia kwa sababu kuna kitu nakipata pia unanisaidia man. Sasa kaka yako atanisaidia nini mimi?
I know baby, but ni kakaangu sasa, hana msaada mwingine zaidi yangu mimi. Nilikuwa naomba tukamtoe.
Okay. Wenyewe wanasemaga mara nyingi sana ukiwa na pesa unatakiwa usaidie sana sana watu wa nje kuliko ndugu zako. Acha nikusaidie wewe kuliko kumsaidia ndugu yangu aina yoyote. Unanielewa?
Ndio nishatoka hapa vikoba, nishachukua hapa hela. Ndo nakusubiria hapa. Ufanye haraka basi. Niko hapa hapa njia panda hapa. Ah, poa.
Mimi naamini kwamba tushamaliza kesi. Kama ni kesi ni moja, kesi ni moja kwa kweli na yeye, sio?
Ni ile ile moja tu.
Sikiliza nikwambie kitu. Masalia ana tamaa sana, unaelewa? Kwa hiyo mimi nitakupa 200,000 ili uweze kwenda kumpoza mdomo wake aweze kumtoa shemeji. Na atakapomtoa shemeji basi iwe msaada wa mwisho na wa kwanza kusaidia familia yako. Mimi nakusaidia wewe me.
Okay, baby.
Na ndio maana nataka ndo kuanzisha biashara kufanya mwenyewe usaidie familia yako, kutoa hela mimi kuwapa familia yako ni kitu ambacho kinaniuma sana man. Kwa hiyo na kutumia kwa namba yako basi.
Okay baby.
Mbona jina linatokea Kipampu Master?
Baby, mimi kakaangu ndo amenisajilia hii namba.
Unajifanya janja janja sio? Kakako gani akusajilie jina wewe? Au ndo basha yako inaitwa Kipampu Master?
No baby, ni kakaangu ndo huyo ambaye tunaenda kumtoa.
Ndo Kipampu Master. Okay, sawa. Hiyo imefika hapo.
250,000. Ndio baby.
Okay, sawa. Sasa sikia nikwambie kitu. Ndani pale pana dog. Kuna mbwa. Kuna mbwa wawili, yule mbwa mwingine mkubwa mkubwa usimfungulie kwenye tundu lake. Anaweza akakung'ata. Na atafuti sehemu ya kung'ata, popote anang'ata. Aangalii kwamba sehemu hii anang'ata bosi, yeye hajui, anang'ata tu. Umeelewa? Kwa hiyo usimfungulie lile jibwa jeusi kubwa. Lakini pia yule manunu mwache acheze sebleni pale. Na kama ninavyokuambia manunu anakula nyama kilo 2, mtengenezee makange ale. Unajua hakuna kitu kizuri kama sisi mabosi tunathamini sana mbwa kuliko watu. Inafika kipindi mbwa anaweza kukaa kwenye zulia la manyoya nyoya, hata kama kitoa haja ndogo, watu hatujali. Lakini sasa wewe mbongo ukienda ukaomba tu location sema nataka nikashoot, mguu wako ukiwa na vumbi unaambiwa nao chini pale kwanza, alafu ndio uingie ndani. Mbwa anathaminiwa kuliko binadamu.
Haya, toa taka tunazoa taka.
Taka.
Toa taka tunazoa.
Kakangu, hizo taka kuzoa shilingi ngapi?
Tunazoa kwa 1000 tu.
1000? Mimi nina jero.
Sawa. Sikatae riski.
Hizo hapo.
Dadangu, taka hizi ndo kwa jero. Tutatoboa kweli. Naomba hilo jero langu.
Asante kaka.
Haya, wasalimie wengine humo ndani. Haya, toa taka tunazoa taka.
Si unanielewa vizuri? Mthamini mbwa. Mjali sana mbwa wangu Manunu ndani pale. Okay. Utaenda huko polisi, then utanipigia simu kinachojiri. Wakisema nataka pesa nyingine ya kuongeza, nitaongeza pesa, lakini usinifanyie utapeli man. Let's go. Ah, kizamani. When I'm talking you understand you ghost. You go live. You saw sometimes namba nikukiss man.
Thanks.
Wow. Oh, something nobody like it for man girl. I be no matter packing worship girl. Tumia pesa zako zikiisha utalia. Oh, have you brand no close yeah. Have you brand no kiss yeah.
Yeah.
Ela hata kama hujui kuimba Kiingereza unakijua.
Yeah.
I know black na roshi pitom man bam this wa. Oh, ziggy zing ziggy zing ziggy wa.
You. Zigi jaga ju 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 ju.
Oh, ziggy zing ziggy zing ziggy zing.
Baby, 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 baby.
Yes baby.
Time ya kazi.
Okay.
Yeah.
I wish you were done to this and to broke Kiingereza kinakuja chenyewe, yani ukiwa na hela chenyewe.
All right, baby, you are speaking good.
Okay, speaking good eh?
Yeah.
Yaani ukiwa na hela hata ukiongea ujinga utasikia tu speaking good, yani inaonekana kama unaongea kitu cha maana. Hela bwana, yani ukiwa na hela unaheshimika kote kote tunapokuambia. Okay, acha mimi niondoke basi.
Okay, baby, take care.
Take care you.
Why kurudi?
Wahi kurudi Kiswahili eh?
Yeah.
Na mimi najibu sasa nitawahi kurudi. Let's go.
Okay, baby. Baby, take care and I love you. Mwah.
Ukiishi kibishi utakufa kibishi, kiishi kisela utapishana na hela, unabebwa au bebeki ukipenda.
Kiukweli nakupenda sana. Alafu kwa sababu gani hujamwambia shehe kwamba mimi ni mpenzi wako, kamwambia kaka binamu?
Unajua sio kila kitu lazima watu wote wajue. Alafu pia we ni mtu ambaye nimetokea sana kukupenda. Na kingine, yule shehe mimi ananitaka na anania kabisa ya kunioa, lakini mimi sio chaguo langu. Mimi nimekupenda wewe, ninahitaji ujulikane hadi kwenye familia yangu, unioe.
Nashukuru sana kwa kunipenda. Na mimi nakupenda pia.
Oh yeah, sit down, you are up man. Yeah. Naona mnadanganyana man. Alafu kitu ambacho kijui shemeji nishakwambiaga mimi. Nilikwambia kwamba unachokifanya utakuja baadaye ukawa mdangaji man. Kwa sababu tangu alipokufa dada yako, alipokufa Masudi wakati ule tumatuma shilingi vyangu, ulikuwa unapata nafasi ya kuweza kula kirahisi man. Lakini imefikia kipindi sasa hivi wamekufa watu wote. Wewe unaanza kudanga, lakini ulipodanga umefeli shem. Hapo ulipodanga hakuna kitu, namjua A to Z, maisha magumu. Naumia sana kukuona unadanga.
Sikia basi, tupishe, tuna maongezi kidogo.
Wewe kitaila nini wewe? Yaani wewe leo unaweza kuniambia mimi una maongezi? Yaani wewe na mimi nani ampishe mwenzie? Wewe una maongezi gani na huyu? Unamdanganya, unamuongopea.
Alafu ujue bro, ujue unakaa kwetu alafu unaleta jeuri sana.
Alafu koma.
Oa, vipi kwani mwanangu?
Unashangaa nini? Baada ya kushangaa kwamba mzungu mweupe ana kivuli cheusi, unanishangaa mimi kicha wangu.
Kuna issue gani tena?
Sikiza nikwambie.
Eh.
Wakati nimeachana dogo hospitali, sinakunja kona ya kwanza ya pili. Nakutana na utumbo tu mwanangu, afu kashikilia yeye simu na kipochi yani. Si unaelewa? Nikapita na koba. Oya huko nyuma nasikia milio tu, mwizi, mwizi. Oya kwa sababu kwenye mbio nimefuzu mwanangu na division 1.
Yeah.
Oya hajanipata mwanangu. Oya nilivyoona tu sehemu ambayo kuna takataka mwanangu nikapigilia. Nikasema mwanangu mimi nitalirudia. Alafu ndo kama Mungu nimekutana na wewe hapa.
Wangu ulipoacha kuna usalama kweli?
Au hakika 100% mwanangu kwenye matakataka hakuna mtu yote anaweza kuotea kicha wangu.
Unajua nini mwanangu MC? Pale tupoachana.
Koma kuniambia mimi ni mpangaji wenu kwa sababu kwanza nyinyi hamna nyumba kunipangisha mimi me. Mimi nimenunua jumba, sio nyumba, jumba. Tiles tupu. Ukianzia kwenye geti ukimaliza kile cha kengele kile. Kido chenyewe kile cha kengele chenyewe tiles. Tiles tupu. Hadi mlio kule chumbani unalia tiles.
Ushaelewa? Kwa hiyo huwezi kunipangisha nyumba ambayo bati lenu lina kutu man, alafu ndani chumba kizima kina ufa. Yaani kina ufa mpaka nashindwa kuelewa, unakuta sometime katika ufa ule ule unakaa mchwa. Sasa siwezi kujua kwa mama yako anafuga mchwa ama ni vipi man. Alafu ukiangalia juu ya singboard kuna lamani lamani za haja ndogo za panya man. Yaani haja ndogo za panya zimetengeneza lamani kwenye masingboard. Singboard inaonekana la kale. Singboard ile tangu kipindi hiko nyumba zinajengwa za Kinjeketile Ngwale, Mtemi Mirambo. Ndio singboard imewekwa pale. Sijajua ni singboard aina gani ile. Jinx au ni kitu gani? Alafu leo unasema eti wewe mpangaji wenu, sikia kwambie kitu. Najua una maisha magumu sana mboy. Mimi sasa hivi naishi kwenye jumba kubwa sana. Kile chumba mlichonipangisha ni cha kwako na kuachia wewe. Alafu lile godoro na kitanda ambacho kiko mlani kwangu cha kwako.
Au sio nichukue mimi ile?
Nilichukua zuria la kwako. Ndoo ya chooni na ndoo zingine za kunywa maji ziko kama tatu za kwako. Lakini ukiachana hivyo pia kuna kijiko fulani cha gesti ya zamani sana cha kwako. Hata ukitaka kubrush kwa mswaki wangu poa kwako man. Kiufupi ni kwamba Shem, najua unadanga kwa sababu una njaa.
Pindi unamsaidia yule mtoto pale. Nipiga hatua chache sana. Nikashikwa na kichwa. Kichwa kile kinaniuma hatari sana. Moyo kwenda mbio tena kwa kasi. Huwezi kuamini. Akatokea shehe pale. Akaniokota. Kanipeleka sehemu kanihifadhi pale. Kanipa kikombe cha maji nimekunywa. Nikajisikia afadhali. Mapigo ya moyo yakapungua. Kichwa kikaacha. Yaani kiukweli kuna wakati mwingine shetani naye anamkumbuka Mungu. Da, kweli namshukuru yule mtu.
Oa, ndo hapo mwanangu ushangae malipo hapa hapa duniani. Wakati mimi nimemsaidia yule pale bwana mdogo lino na miko Lombwe, si ndio? Eh? Hem, tazama kicha wangu. Unajua kuna wakati tuishi kama masela, lakini kuna wakati tuishi na roho ya kiubinadamu. Mimi naamini leo kuna kitu umejifunza sana omboi, kweli uongo?
Achana nayo mwanangu. Twende wapatie.
Baridi kama niache nao tuondoke.
Dua.
Nilikuwa na hela kidogo hapa, nilikuwa nataka ninunue babrish, lakini siwezi kununua babrish. Kwa nini sikupe wewe? Sikia nikwambie kitu sasa. Hiyo pesa utajua wewe matumizi yake. Cheupe. Kasoro tu kijora man. Ungevaa kijora mngekuwa pacha.
Ukiishi kibishi utakufa kibishi.
Utanicheck. Utaweka bando utanipigia. Alafu hela ya kula mimi nitakutumia. Oya cheupe dawa pembeni, acha kuniangalia. Mimi ya mwenzako sinaga mdomo mdomo, natumia hela. Umevaa kofia kama unazuia hewa. Unaogopa kuungua. Carolite Top Lemon unazitumia. Let's go.
Kwa hiyo baby.
Naona pashaingia kidudu mtu hapa. Basi baadaye.
Okay sawa, ila niko na kwa sehemu niko naelekea hapo saa 8 hapo sasa niko shida ni nauli tu ya boda boda, afu hapa ukiangalia sina hela, basi nisaidie hata 10,000.
10,000? Ndio yale ambaye ametoka hapo kuongea shemeji yangu. Alishaniambia tabu kusitopata hapa.
Umeona? Yaani uwe mimi namjua, kinachombeba ni rangi tu. Na hao wenye rangi nyeupe asilimia nyingi wanapenda kulelewa. Hauna chochote mbwa wewe.
Vipi babu wewe?
Vipi nini? Wewe kuna kichaa nini wewe mbwa? Tafuta hela mji huu. Mji unataka hela sio Carolite. Losheni tupu mwili mzima. Eti naomba 10,000. Mwanamume mwenzako katoa uchukue wewe mbuzi nini wewe?
Funzo. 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 Wanasema sofunzwa na mama, funzwa na ulimwengu. Usije jutaga baadaye, mwisho utamuja uchungu.
Ndio buku tu toleo limekuwa zito hivi. Sasa itanishinda. Watu sio wanaikaga nini? Roba dogo, takataka nyingi. He? Mbona pochi safi afu matakataka? Au ndo mdosho?
Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha.
Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi, yalimwengu yatakufika. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi, yalimwengu yatakufika. Nalaumu shetani, akili umezaliwa nayo. Matokeo mabaya ni majibu ya utendayo. Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni? Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Binadamu gani naishi kama nyani, unakula mpaka shemeji mcheki usoni. Ni vyema tu ukajifunza.